Great mint of wisdom, bro. Thanks. After buying a piece of land and receiving my title, what happens to the former original title deed that was at my lawyer's custody? So what happens? Nitaeleza hii kitu ikiwa in two ways. So majina ni Njogu, hii ni Land Surveying Civic Education class. Kuna shamba za general boundaries na zingine za fixed boundary. So shamba ya general boundary, wakati unaachia wakili wako title deed ya 5 acres, ili apewe title deed za 1 acre 1 acre juu shamba imegawa mara tano, lazima asurrender the old title deed back to the registry. Tumepatana? So hiyo ni ya general boundaries. Ya fixed boundary, anytime before hiyo hata inafanyangwa before, huwa ina kusurrender title deed ya fixed boundary inasurrender na RL 65. Ile RL 65 after amesurrender title deed, lazima sasa kama ni Nairobi County, lazima hadi sasa iupdateiwe that title deed imekuwa surrendered, na lazima akupatie document yenye ina confirm that the title deed has been surrendered. Na what happens wakati unaenda, wakati wakili hana title deed, hana hiyo title deed, lazima aende ile process yenye huwa tunasema replacement of title, ili aende Kenyan Gazette, aende kwa land registrar. Hizo process zote lazima aonyeshane that title deed, hata report loss of title ya title deed. In the other video utaona mahali nimeongelelea wakati mtu ana lose title deed, what are the requirements, na they are around 12 ama 15. You will be able to clearly follow. So title deed ukiachia wakili, hata ya transfer, let's say shamba ni 50 by 100, ili apewe title deed mpya under jina yako, lazima asurrender ile mzee, na kama hana, lazima kwanza i replace the due procedure yenye niliwaambia iko na 12 to 15 steps. Thank you. Majina ni Njogu Surveyor. Kama una swali yote, number is WhatsApp us, number is always in the bio. Na remember, we charge a cup of coffee. Thank you.